Karibu Tuzo Online.
Bana, kwanza mimi naomba tuongee fact sasa, maana kila mtu ameongea, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi bwana, kwa majina naitwa Nyembo au Masai Photo, ni mshabiki wa Simba kutoka Arusha. Nimetoka Arusha, nimekuja kupata starehe hapa Taifa. Ushanielewa eh? Na kilichonivutia mimi kwenye timu yangu mpaka nasafiri kilomita karibu kilomita 600 kuja hapa ni namna ya timu yangu jinsi ambavyo ipo kwa sasa na namna mpira inavyocheza. Kama ugenini napata goli zile na kuja nyumbani na kuja kumaliza shughuli tu. Alafu lazima muelewe swala la Simba kuingia hatua ya makundi ni kitu cha kawaida sana. Yaani sio issue kubwa yani. Yaani ni kitu ambacho tushazoea mashabiki wa Simba. Yaani si hakuna, yani tumekuja kusupport kwamba si ni makundi. Ushanielewa?
Ni hizi hizi tu mara tatu ambazo mmeingia au mara zingine tena?
Hata kama ni hizi mara tatu kwa sisi mashabiki wa Simba, mara tatu zetu sisi ni sawa, ni chache. Sawa eh? Lakini tunasema hizi mara tatu zetu sisi ni chache, lakini kwa wenzetu angalia toka baba wa taifa ili alipoondoka, Mungu amlaze mahali pema huko aliko, mpaka leo wenzetu hawajawahi kuvuka mechi hii leo tunaocheza. Hawajawahi kuvuka kwenda mechi nyingine. Sisi tumeshafanya hivyo mara tatu nyuma. Sawa eh? Kwa hiyo kwa sisi mashabiki wa Simba tumeshazoea yani kwenda hatua ya makundi. Ila kwa wenzetu, hasa kwa mimi kwa leo nasimama kwa maslahi ya nchi. Sawa, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini mimi ili maana naona kuna fursa nyingi zatokea. Kama Simba atakwenda makundi na Yanga atakwenda makundi. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, sawa eh? Na katika dua ambazo nazoziomba mimi, naombea Simba kwanza, timu yangu ya kwanza iende hatua ya makundi. Lakini pia nawaombea sana Yanga. Mpaka jana usiku nimefanya dua ya peke yangu. Nimefikia guest, niko dua peke yangu, nikaomba dua Yanga apite. Kwa maana gani Yanga apite? Yanga atakapopita faida itakuwa sio kwangu mimi tu. Hata nyinyi wanahabari pia mtapata stori nyingi, mnanielewa eh? Mtakuwa na maneno mengi ya kuzungumza kupitia. Naamini kati ya Simba na Yanga akipita, Simba tutakuwa tuzungumzui tena, unanielewa eh? Atakayekuwa anazungumziwa sana ni Yanga kwa sababu hajawahi kufanya hivyo miaka 24 iliyopita, ni miaka mingi sana mzee. Kwa mimi kibiashara na ninachokiona mimi, Yanga kama ikitokea amepita, sawa, wenye magazeti yao watauza, sawa eh? Wale wa mama wanauza uza maji, sio wanauza miogo, sio wanauza uji. Ina maana kesho itakuwa ni maandamano, kesho inawezekana kama kesho ikawa ni sikukuu nyingine na kesho kutwa ni sikukuu nyingine. Kwa hiyo kibiashara, jezi za watu watauza jezi, watu watauza maji, watu watakodisha magari, baa zitajaa, unanielewa eh? Kwa hiyo itakapotokea Yanga pia kapita, kwa wafanyabiashara wa nchi yetu ya Tanzania pia itakuwa ni fursa nyingine. Kwa hiyo mimi naangalia kibiashara sasa, siangalii kiushabiki, sawa eh? Mimi pia napiga picha, ni kazi yangu. Kwa hiyo na mimi hata kesho pia kama Yanga atapita, tutaamkia airport kwa ajili ya kwenda kusubiria nini kinatokea.
Kwa hiyo utajiunga kwenye maandamano.
Ya nitajiunga kwenda kutafuta hela, maana sasa wale hawajawahi kufanya kitu kama hicho mzee, hawajawahi kuona hicho kitu. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwenye swala la biashara sasa. Yanga Mungu amsaidie apite, sawa? Hapo ni kibiashara. Kiuchezaji sisi wakati tuko form 1 tunamaliza tulipokuwa tunaenda kwenye hatua ya makundi kama walivyo sasa hivi, kama sasa hivi tunagombea nafasi kama hii, tulipoingia hatua ya makundi nakumbuka mechi za mwanzo mwanzo tulikula Al Ahly kule tulikula goli 5, nakumbuka vizuri, tukaenda kule Kongo tukala 5, sawa eh? Sasa nataka kusubiria kuona huyu Yanga ambaye anasema kwamba yeye ndio mbabe kushinda sisi, nataka kuona anavyopigwa goli 10 10, sawa eh? Nataka nione anavyopigwa goli 10 10 sasa hivi, maana sasa hivi kuna timu za ukweli ziko kwenye makundi kule. Kule. Hapa wanashinda goli 4, siku kuna timu wamekuja hapa wamefunga 4, wakaifunga si goli ngapi? Sasa nawaombea wapite hapa, alafu waende makundi, alafu wampige goli 3, wampige goli 4 mtu. Tunataka tukaone huko mpira sasa. Mimi dua yangu nawaombea mashabiki naombea timu ya Yanga na yenyewe ipite. Sisi tushaondoka shehe wangu, sisi tuko zetu makundi sasa hivi. Mabingwa.
Mnawasubiri
Sisi tunawasubiri. Unanielewa? Sisi tunawasubiri yani. Hapa tumekuja tukukamilisha, tunacheza cheza. Kwa sababu kwanza kinachofanyika hapa leo, nawaomba nyinyi muwe macho sana. Kuna matokeo mengi yanaenda, nafikiri msemaji wetu mmemsikiliza vizuri. Kuna matokeo mengi yanaenda kutokea uwanjani. Wale mabwana wale kwenye mechi yao tumeona uwanja wao uko doro, yani wako nyumbani kama vile wako ugenini tu. Sasa sisi balala leo hili. Angalia begi langu. Chupa ya kwanza, chupa ya pili.
mapema.
Yaani maji yanatakiwa yatumike sana kwa sisi mashabiki. Mimi sijaja kuangalia mpira, nimekuja hapa tu mwanangu. Yaani hapa tu babake mpaka ngoma inaisha yani hapa yani. Ndio nimekuja hivyo yani unavyoniona.
Eh bwana, nikupe nafasi ya mwisho kuwaita mashabiki ambao bado wanajivutavuta wako nyumbani kwa hivi sasa.
Eh bana, jamani mimi nawaomba chonde chonde, nawaomba mashabiki wa Simba kokote uliko shabiki wa Simba, njoo tushangilie timu yetu, njoo tuwape support. Sisi ndio wachezaji wa 12 uwanjani. Kule leo Yanga mashabiki wali Hilali kule wenzetu wako 15 wenzetu uwanjani wanacheza wale. Ndio maana leo kule sijui kama atatoka, lakini maana sijui, maana kule unakuta wachezaji 11 Lazima ni wa kulia 12, lazima ni wa kushoto 13. Moshi ikipigwa kipa haoni, anaona moshi tu, goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu. Bwana nimalize kwa hapo kwanza, ngoja tujiandae kushangilia.
Na hapa leo kinapigika, mnyama akimkaribisha Diagosto. Mambo yatakuwaje? Kama unavyotazama nyuma yangu, vibe ni kubwa sana. Tukukaribishe na uendelee kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Tutakuletea kila update inayotokea hapa. Wanaendelea kupiga vuvuzela hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamejipanga, ni mapema sana, lakini vibe lao limekuwa kubwa, wakiwa wamejipanga kuja kushuhudia mnyama atafanya nini mbele ya Diagosto. Ukiona pale saluti, wakiwa wanaendelea kupiga saluti ya Moses Phiri, lakini pia upande wa pili wakiwa na mavuvuzela na jezi zao wakiwa wamependeza kweli kweli, na upande wa pili huku ni biashara na wengine ambao wamekaa pembeni kusubiri kuona kile ambacho ataenda kukifanya mnyama kwenye mchezo wa hii leo. Wanasema watafanya balaa sana, na hapa jezi pia za mwananchi zipo, sio za mnyama tu, kwamba anayekuja hapa ni mnyama, ni mwananchi, lakini pia zipo jezi za Taifa Stars. Kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa tunaendelea kukupa update zote. Cha kufanya, kaa karibu nasi, subscribe ili upate kile ambacho tumekuandalia leo. Ni mechi. Vibe lao limekuwa kubwa, wakiwa wamejipanga kuja kushuhudia mnyama atafanya nini mbele ya Diagosto. Ukiona pale saluti, wakiwa wanaendelea kupiga saluti ya Moses Phiri, lakini pia upande wa pili wakiwa na mavuvuzela na jezi zao wakiwa wamependeza kweli kweli, na upande wa pili huku ni biashara na wengine ambao wamekaa pembeni kusubiri kuona kile ambacho ataenda kukifanya mnyama kwenye mchezo wa hii leo. Wanasema watafanya balaa sana, na hapa jezi pia za mwananchi zipo, sio za mnyama tu, kwamba anayekuja hapa ni mnyama, ni mwananchi, lakini pia zipo jezi za Taifa Stars. Kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa tunaendelea kukupa update zote. Cha kufanya, kaa karibu nasi, subscribe ili upate kile ambacho tumekuandalia leo. Ni mechi za kimataifa, leo ni wakubwa wanapambana kweli kweli.